Mheshimiwa Thomas Kampala Maganga. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nataka nipongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo na kwa kubali kujenga uwanja wa kimataifa wa Serengeti. Kwa kweli mama huyu ana maono makubwa hasa kwenye nyanja za utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sasa hapa sijui leo, sijui nianze kumpongeza waziri, sijui hata anafanya nini. Mheshimiwa Waziri, watu wote hapa wamenyanyuka, kila mtu anaongelea utalii hiki na hiki na hiki, ni kwa sababu wana raha. Mimi nina matatizo makubwa sana kwenye jimbo langu. Dadangu, nakuamini sana, unachapa kazi. Hii wizara waliokupa dada yangu ina changamoto nyingi, ina watu wana vichwa vigumu, utafikiri samaki wale gogogo wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri, kwenye jimbo langu la Katavi ziko changamoto nyingi, na nimesikiliza bajeti yako yote, sijaona mkakati wa makusudi wa namna gani utatatua changamoto za wananchi na misitu ya hifadhi. Kwenye jimbo la Katavi, Mheshimiwa Waziri, mipaka ya jimbo la Katavi ilipimwa mwaka 1954, ikafanya review mwaka 1978 kwenye operation vijiji. Kipindi chote hiko jimbo la Katavi kilikuwa kinaitwa kijiji, kulikuwa kuna watu wasiozidi 1000 mpaka 800. Hivi leo tunavyoongea jimbo la Katavi lina watu zaidi ya 200,000. Maeneo ni yale yale. Mheshimiwa Waziri, kama unataka kumaliza migogoro hii ni lazima uje na mpango mahususi wa kureview mipaka. Kwenye jimbo la Katavi kila sehemu ukizunguka GN, GN, huku GN, tumezungukwa na misitu. GN kwenye jimbo la Katavi imekuwa kama combat ya jeshi, kila sehemu GN. Watu hawana raha, mambo hayaeleweki, kila siku ni migogoro. Dada yangu, ameongea Mheshimiwa Tabasamu hapa, kila waziri akija hapa anaondoka. Sio kwa sababu ya nini, ni malalamiko ya wananchi. Mimi nakuamini, lazima uandae mpango wa makusudi wa kuja kuondoa hii changamoto. Otherwise dada yangu, sijui utafanya nini. Jambo langu la pili, alikuja waziri mkuu, alifanya ziara kwenye jimbo la Katavi, akatoa maelekezo. Changamoto aliyokutana nayo ni hii, maeneo na majieni. Akasema wapo wananchi pale waliondoka, wengine wamekwenda kulima maeneo ambayo yanaonekana ni ya hifadhi, lakini hakuna mwananchi alovamia hifadhi. Hifadhi ndio zimetuvamia sisi. Mmekuja mnachukua maeneo yetu, mnaweka majieni yenu, sijui TFS, sijui na kitu gani hapo. Tunakubali sawa. Wakati huo tulikuwa wachache, tumewaachia. Sasa tumekuwa wengi, tuliview mipaka hamtaki. Yaani ni sawa na treni ya SGR inakuja, mnalazimisha watu walioshuka kwenye SGR wakapande kwenye ice waondoke. Haiwezekani, hawatatoka. Naomba sana dada yangu kwenye hili, dada yangu nakupenda na wewe unajua kwa jinsi unavyochapa kazi, lakini leo nitakuwa kama mamba. Mamba akiwa na njaa huwa anakula mtoto wake huku analia. Taondoka na shilingi yako. Usipokuja na mpango mahususi wa kuniambia ni taratibu gani na nini utakifanya kwenye jimbo langu la Katavi. Dada yangu, nataka nikuambie, watu wengine hapa, kaka yangu Talimba na wengine wameongelea utalii, utalii wana raha. Mimi kule kwangu people suffer. Watu wanachomewa mazao yao, kunatokea vifo, ng'ombe zinashikwa, mambuzi yanashikwa, kuku. Yaani hawa TFS na TAWA, mimi nashangaa kuna wengine wanasifia TFS na TAWA hapa. Yaani wao polisi, mahakama, sijui kitu gani, wanajela, wanaloka pona kila kitu. Wao ni usalama wa taifa. Haiwezekani, hakuna nchi ya namna hii. Mumsaidie huyu mama. Mheshimiwa Rais alivyokuja kwenye jimbo la Katavi, aliniita Mheshimiwa Thomas Kampala Maganga, njoo, nikaenda nikaongea. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, mgombea wewe ni rais na jimbo la Katavi tutakupigia kura kama tumechanganyikiwa. Na watu walitoka kupiga kura. Dada, nataka nikuambie, mimi sikuwahi kuwa mtumishi wa serikali. Nimekuwa kwenye chama, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimeanza na machipukizi huko, mjumbe wa NEC, mkuu wa operation moja wa vijana Tanzania. Kazi yangu ya kwanza yenye mshahara ni hii, msiweke mshahara wangu rehani.
Jambo la tatu, naomba dada yangu leo uniambie hapa, watu wangu wanachomewa mazao. Waziri mkuu alitoa maelekezo, wale wote walioingia wakalima, watu wako askari wako wa TAWA na TFS wanawaacha watu wanakwenda kulima, alafu mazao yamekomaa, kila kitu kimekamilika, wanakwenda wanachoma mabani ya tumbaku, wanakata mazao ya watu, wanawaziwia wasivune. Kinga ni bora kuliko tiba. Nataka nikwambie dadangu, usipotoa maelekezo leo hapa, wale watu waachwe kuvuna yale mazao. Dada yangu, nataka nikwambie, shilingi mimi nakwenda nayo, wajomba zangu watajua wenyewe kama watalala njaa. Mwisho, nimeona Wahadzabe hapa wamekuja. Dada, Wahadzabe ni kabila ambalo linaendeleza utamaduni wetu. Leo mnawaleta, mnawavalisha suti, mnaharibu utamaduni, mnakwenda kuwanyosha whisky, alafu kesho tutakwenda kuwatafuta wale wapi tuwakote. Atatoka mtu kule. Kuna watu wanatoka Ulaya kwenda kutazama Wahadzabe, kuna watu wanatoka Marekani wanakuja kutazama Wahadzabe. Leo mnawaleta hapa mjini, mmewavisha suti. Nini hiki? Ndio kuendeleza utalii? Niwaombe sana na nikuombe dadangu, kupanga ni kuchagua. Ukitaka shilingi yako ibaki, naomba majibu, wananchi wangu waruhusiwe kwenda kuvuna mazao yao. Ukitaka niondoke na shilingi yako, kaa kimya. Na wabunge wenye changamoto kama zangu, naomba mniunge mkono. Najua mko wengi mmekaa kimya, mtaniunga mkono. Baada ya hayo, mwenyekiti, sitaki kuongea mengi, nataka nikuachie nafasi uendelee na wengine. Dadangu, nakuomba ukisimama nipe maelezo ya kutosha jimbo la Katavi. Asante.
Asante sana. Nilimwite.